Siku za hivi karibuni, Faida Online TV tumeripoti taarifa kuhusu uchakavu wa eneo la makaburi Mswafa linalopatikana manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, hali iliyopelekea eneo hilo kutumika kwa vitendo viovu ikiwa ni pamoja na ukabaji na hata vitendo vya zinaa. Hali hiyo imewaibua wananchi na viongozi mbalimbali kuja kufanya usafi katika eneo hilo wakiongozwa na diwani wa viti maalum wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Mheshimiwa Zuhura Mikidadi. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mimi naitwa Zuhura Mikidadi, diwani wa viti maalum wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo tuko makaburi Mswafa, makaburi ambayo ya wilaya hii ya Mtwara mjini. Sehemu hii ilikuwa si sehemu salama sana kwa watoto wetu, lakini akina mama pia walikuwa wakipita hapa wanafanyiwa vitendo visivyo vizuri. Hata juzi pia kuna picha tuliziona, ni watu walikuwa wamelala kwenye kaburi, walikuwa wakifanya hicho kitendo na picha hizo zilipigwa na zilitokea. Kwa hiyo na sisi tukaona kwa sababu matokeo yameshatokea mengi na ripoti hizo za ukatili zimeshatokea nyingi kwenye taarifa zetu za manispaa ni kama 156. Pakiwa safi naamini kwamba hawataweza kufanya hivyo kwa sababu wataona wanaonekana. Ndio maana tumeamua leo lazima tumalize kusafisha eneo hili hapa.
Naitwa Harun Selemani Harun maarufu Chaijaba, ni diwani wa kata hii ya Tandika, pia ni katibu wa madiwani manispaa Mtwara Mikindani. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye sisi ametukutanisha hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Niwapongeze sana Umoja wa Kina Mama UWT kwa kuja kushiriki nasi kufanya usafi kwenye eneo hili. Watu wanakuja kufanya mambo ambayo si ya kiungwana. Mimi mwenyewe kama diwani nimeshuhudia watu wameweka vilago wanafanya mambo ya zinaa.
Mimi kwa majina naitwa Maimuna Hatibu Kayembe, ni mkazi wa kata ya Magomeni. Kilichonihamasisha leo kuja hapa kutokana na hali ya mazingira ya hapa. Nilipopata tu taarifa ya kusema kuna kuja kufanya usafi hapa, imenifanya nipate hamasa nije kufanya usafi.
Kwa majina naitwa Shama Diliwangwa, mkazi wa Magomeni B. Matukio ya vijana kama huko wanaiba mizigo wanakuja kuweka hapa, muda mwingine wanalala hata usiku, watu wakipita wanaviziwa. Wito wangu kwa vijana, nawazungumzia waache hiyo tabia, kwa sababu hapa ni sehemu ambapo ni nyumbani kwetu, tutakapo kuja kuzikwa wote.
Faida Online TV tunawapongeza wananchi na viongozi wote waliojitokeza kufanya usafi katika maeneo haya ya makaburi. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.